Mbali na hayo, baadhi ya matukio humu nchini yanaonyesha hali ya kusikitisha ya ukosefu wa heshima na hisia za dharau, haswa tunapokumbwa na msiba kama taifa. Mwanahabari wetu Emmanuel Wabomba ameangazia tu baadhi ya matukio ambayo tu yamekuwa yakifanyiwa mzaha mtandaoni na baadhi ya Wakenya. Tazama.
Ni jambo la aibu na kusikitisha jinsi baadhi ya Wakenya wanavyokabiliana na huzuni na kushindwa kwa kusherehekea na kucheka. Hili lilionekana katika matukio ya hivi karibuni ambapo waziri mkuu wa zamani Raila Odinga alishindwa katika uchaguzi wa wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika almaarufu AUC na kifo cha mwenyekiti wa zamani wa IEBC Wafula Wanyonyi Chebukati.
Kifo ya Chebukati tunasema ni pole, lakini pole ingine tunasema alikusaliti Bungoma County kama Waluhya, na alikusaliti, alijua yeye atakuwa kama kingi wa dunia, lakini kumbe sio kingi wa dunia, amekufa na miaka yake ndogo sana yenye hata haifikii miaka ya papa yangu.
Badala ya kuomboleza kifo cha Wafula Chebukati, wakili mwenye heshima mwenye umri wa miaka 63 na mwenyekiti wa zamani wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, baadhi ya watu walicheka na kufanya mzaha kuhusu kifo chake kwenye mitandao ya kijamii. Tabia hii ilionyesha upungufu wa maadili kama wananchi wa taifa tukufu la Kenya.
Chebukati, hehe, Chebukati, Chebukati, huhu. Sasa kula kula ile kura ya Raila ulikuwa unaibanga. Chebukati, kula.
Baadhi walimfananisha Chebukati na Samuel Kivuitu, mwenyekiti mwingine wa zamani wa IEBC, wakilinganisha muda walioishi baada ya kutangaza matokeo ya uchaguzi. Ulinganisho huu pia haukuwa na heshima na ulionyesha mtazamo wa kutatiza.
Chukua manyumba zote ulipatiwa uweke kwa mfuko. Chebukati, hehe, Chebukati ndio hiyo sasa. Suli mesa ukamesa, ha? Wewe ni wangapi, ha? Mbona hujatoboa? Huhu! Chebukati.
Tunatoa rambirambi zetu kwa familia ya Wafula Chebukati, lakini ni kicheko lia ama lia kicheko, yani tunawacheka na tunawalia.
Ninaweza furahia kifo chake.
Awali, kushindwa kwa Raila katika AU ilikuwa pigo jingine kwa Kenya, lakini ilikutana na mzaha. Jaribio la Raila halikuwa tu kwa ajili yake binafsi bali kwa taifa zima, na matokeo hayo yalionyesha mtazamo mbaya wa baadhi ya Wakenya.
Shukuru wewe hujapata kiti ya AU.
I was not supporting Baba completely. I am actually very happy. Juu first thing inaweza sound negative, but hiyo kusimama AU president, that is not a retirement plan for Baba. Hiyo ilikuwa bad idea.
Hatimaye, matukio haya ya uchaguzi wa AUC na kifo cha Chebukati yanaonyesha kukosa umoja wa huruma ambazo ni umuhimu kwa jamii yenye heshima.
Sasa huyo wacha Mungu mwenyewe amuchape kiboko chake mpaka ajue afanye kesi yake huko, ajue kumbe usifanyie mtu mwingine watu wengine vibaya, kama alisaliti Kenya mzima watu wakakufa site kulingana na kura zenye zilipita.
Kusherekea kushindwa au kifo cha mtu ni makosa ya kimaadili yanayoharibu maadili tunayopaswa kuyapenda. Hii inaonyesha haja ya heshima zaidi na heshima hata katika kifo.
Mumesema akufe? Hey, hey, hey.
Au labda angekuwepo hayati Mzee Bernard Mambo Motela, angeuliza, je, huu ni ungwana? Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.